Na kwa namna kipekee nikualike sana leo ikiwa ni siku ya Jumatano, kama kawaida huwa tunakuwa na maktaba, na maktabani huko tunakutana na vitu vingi. Tunafahamu maktabani vinapatikana nini, lakini sisi kwetu leo tuna kawaida ya kuleta waimbaji ama tukileta pia mambo mbalimbali yanayohusu muziki mtakatifu, na tunashirikishana tone hili la upendo kwa kujuzana mengi juu ya uimbaji na mambo kadha wa kadha ambayo yanahusisha na kuleta uimbaji pamoja. Nikualike kwa wakati huu kwa niaba ya mwenzangu Pascal Ikuwa, naitwa Rose Mwana James mjukuu akipeleka, si mbaya ukiniita dada wa upendo. Lakini studioni hapa siko peke yangu, ninao ugeni mkubwa, sio ugeni mdogo, kwa sababu ndani ya huo ugeni pia tuna baraka tele kutoka Ureno. Kabla hatujafahamu ni kina nani ambao amefika hapa, nilitamani sana walau tungeanza kwa kupata baraka hizo kutoka Ureno. Alafu baada ya hapo asiseme ni nani, walau watufungulie hata kwa sala, watupe tu baraka, alafu baada ya hapo tutaendelea kwa wimbo. Wakati huo mwalimu unaendelea kufikiria ni wimbo gani ambao tutaanza nao leo. Baada ya hapo basi tutaendelea mbele kwa kufahamu ni kina nani hawa tulionao studioni. Nikukaribishe baba kwa heshima yako. Karibu sana, walau utupe baraka kwa ajili tunapoenda kuanza kipindi chetu, hasa mahojiano haya ya siku ya leo. Walau tupate baraka. Baadaye tutajua wewe ni nani, umetokea wapi, Lakini mimi natamani hizo baraka za Ureno zisinipite mimi, zisimpite Nemes, wala hawa tulioko hapa studioni ama msikilizaji wangu. Karibu sana. Sogea kidogo hapo ili tukupate baba. Karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa zawadi ya utume huu ambao unafanywa na kanisa lako, utume ambao unafanywa na Radio Mwangaza FM na Radio Mwangaza Digital Online. Tunakushukuru kwa zawadi ya ugeni huu ambao umekuja kutuinjilisha sisi na kuwainjilisha watu wako kupitia njia ya redio. Basi tunakuomba ukabariki yale yote ambayo yatakuja kufanyika katika kipindi hiki na kwa muda huu na kwa hawa wote waliokusanyika hapa, na tunaomba umtume Roho Mtakatifu awe nasi ili basi yote yatakayofanyika yafanyike kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Asante sana baba kwa baraka hizo kutoka Ureno. Mimi naamini wasikilizaji wangu, lakini pia mimi mwenyewe na wote walioko hapa tumepata baraka hizo. Na moja kwa moja basi mwalimu, uwanjani wako. Tutaimba tukiwa tumekaa. Basi imekaa vizuri kabisa. Tusimame na baada ya hapo tutatuanzishia wimbo ambao tunapaswa kuanza nao kwa siku ya leo. Tunyanyue maiki kidogo ili tuweze basi kusikika kwa uzuri.
Mtakatifu Inyasio, Inyasio wa Loyola. Mtakatifu Inyasio, Inyasio wa Loyola, mwanzilishi wa shirika la Yesu, mwanzilishi wa shirika la Yesu. Utuombe kwa Mungu ili tujue kusali, kusali kwa mazoezi, mazoezi ya kiroho. Mtakatifu Inyasio, Inyasio wa Loyola. Mtakatifu Inyasio, Inyasio wa Loyola, mwanzilishi wa shirika la Yesu, mwanzilishi wa shirika la Yesu.
Haya, tujipongeze wenyewe kwa kuimba vizuri. Na msikilizaji, kama ambavyo umesikia tafakari hiyo, mimi sijui kwa kweli tafakari hii inaitwaje, lakini nime saidizana na wageni wangu kuimba walau kwa kusindikiza sindikiza. Alafu baada ya hapo natamani mwalimu tujue inaitwaje hii tafakari na kwa nini tumeanza na hii na sio tafakari nyingine. Lakini hapo utatuambia we ni nani na majina yako tu, alafu cheo chako pia katika ugeni huu wa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tunakupata kwa shida.
Basi kwa majina naitwa Mwalimu Davis Milenguko kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege hapa Jimbo Kuu Dodoma. Ujio huu nimeambatana na wenzangu waimbaji kwa kata parokia Kiendege. Kwa wadhifa nilionao hapa ni mwalimu kiongozi na makamu mwenyekiti wa UKWAKATA parokia Kiendege. Lakini pia ndani ya dekania yetu ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba pia ni mwalimu kiongozi. Hivyo tuna ujio hapa kwa ajili ya kuweza kushirikishana mawili matatu kuhusiana na mambo ya UKWAKATA kwa ujumla. Lakini pia tuna jambo letu ambalo linakwenda kufanyika ndani ya wiki hii parokiani Kiendege. Basi tutawajuza wasikilizaji na Wakristu wenzetu kwa ajili ya ushiriki zaidi wa jambo hilo. Tumeanza kwa wimbo wa Mtakatifu Inyasi ambaye ni msimamizi wa UKWAKATA parokia Kiendege, kwa maana ya kwamba sasa tunakuwa na kwaya moja moja ndani ya parokia, lakini kwa ujumla tunakuwa na UKWAKATA parokia, kwa maana ya kwamba sehemu nyingi imekuwa ikijulikana kama kwaya shirikisho. Kwa hivyo sisi tumepata kuwa na jina la kwaya yetu kwaya shirikisho na msimamizi wetu ambaye ni Mtakatifu Inyasi. Ndio.
Sawa, karibuni sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatusikiliza wakati huu ama unatufuatilia ndio kwanza umefungua redio yako, nikwambie studioni leo tuna ugeni wa kwaya shirikisho kutoka parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, wengi tunaitaja kama parokia ya Kiwanja cha Ndege. Lakini pia tunao wageni wengine. Tunao wageni wengine kwa sababu baba ndiye kichwa cha familia, basi tunaendelea huko huko. Tuanzie kulia huko alafu tutakuja kwa baba hapo. Karibu sana, waweza tu kugeuza hiyo mic.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Lamek Evarist Malimi, ni mwalimu katika parokia ya Kiwanja cha Ndege Dodoma.
Sawa, karibu sana. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Majina ni Titus Chugingosi Kayala Msega Simba Gumbuta. Ni mwimbaji wa kwaya BMTL Kiwanja cha Ndege, na pia shirikisho mimi ni askari au nijiite mkuu wa nidhamu upande wa kwaya shirikisho.
Ila kuna mahali umeniacha kidogo kwenye majina pale. Sawa, karibu sana. Naamini wewe ndiye mshika bakora. Kwa hiyo ikitokea kama ndugu yangu hapo Mwalimu Devi ameleta changamoto kidogo, unamcharaza kidogo, si ndivyo?
Ni kweli.
Sawa, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Julius Daniel Mwendi, ni mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska Keindege. Asante.
Asante sana, karibu sana pia.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi kwa majina yangu naitwa Andrea Vincent Kanemela. Wengi wao hupenda kufupisha jina langu na kuniita Mr. Kande. Mimi ni mjumbe katika kamati ya UKWAKATA parokia ya Kiendege, lakini pia ni katibu mkuu wa kwaya Mtakatifu Agustino. Asante.
Wow. Karibu sana. Kwa hiyo kwa sababu ni Mtakatifu Agustino kaamua katibu awe kijana kabisa kabisa kabisa. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Martha Simoni Muhede, ni katibu msaidizi wa kwaya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, kwaya shirikisho, na ni katibu mtendaji wa kwaya Mtakatifu Jema Garigani, parokia ya Kiwanja cha Ndege. Asanteni.
Asante sana, karibuni. Naye pia mdogo wangu hapa, mdogo wangu. Utake usitake leo utakuwa mdogo wangu. Na ukikaa vibaya mdogo wangu mimi huwa namfinya. Kwa hiyo karibu, geuza tu mic usipate shaka.
Asante. Kwa majina naitwa Teresia Peter Malinga. Mimi ni mwakilishi kwaya Maria, pia ni mwimbaji wa sauti ya kwanza kwaya shirikisho.
Tutaaminije kama ni sauti ya kwanza?
Naweza kuthibitishia.
Thibitisha. Kazi ni kwako.
Nitakushukuru, nitakushukuru kwako nimeumbwa.
Inatosha, asante. Kweli kweli kweli, hapo hapo kwa kweli siwezi kubisha. Hapo kwa kweli kama nilikuwa natafuta sababu. Hongera sana. Sasa tumefika kwenye zile baraka ambazo zilitufungulia kipindi chetu, baraka kutoka Ureno. Wasikilizaji walishamsikia mara nyingi, lakini ambacho walikuwa wakijui ni kwamba huyu baba naye alienda Ureno bwana. Mimi tu nilisahaulika kidogo, nilichelewa, lakini ilikuwa na mimi niende. Sema tu ndo basi nikachelewa kidogo kuamka, kwa hiyo nikawa nimeachwa. Baba karibu sana, natamani tukusikie kwa uzuri. Ehe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mpenzi msikilizaji wa Mwangaza FM na Mwangaza Digital, kama alivyosema dada wa Upendo kwamba sauti hii si ngeni kwenye masikio yako. Naitwa Padri Pascali Dionisi, wakili paroko parokia Kiwanja cha Ndege. Wengi wananifahamu kwa jina la Father Safari au Padri Kijana. Ni kweli dada wa Upendo, kama ulivyosema, parokia ya Kiwanja cha Ndege tulifanikiwa kuwatuma vijana watano akiwemo paroko wao msaidizi kuhudhuria kongamano la vijana la kimataifa lililofanyika kule nchini Ureno, mji wa Lisbon, kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 6 ya mwezi Agasti, na tumerudi muda si mrefu kwa sababu safari ilikuwa ndefu. Lakini nimjuze tu msikilizaji kwamba hata ninyi mlipata uwakilishi sahihi kwa kushiriki kwetu katika kongamano lile. Tulikuwa na Baba Mtakatifu karibu kipindi chote cha kongamano. Ni furaha ya pekee na ni baraka ya pekee ambazo tulizipokea, na baraka hizo bila shaka tutaendelea kuwashirikisheni kadri muda utakavyoruhusu. Ni mengi tumeyajifunza, ni mengi ambayo hatuna budi kuyaishi na kuyaenzi kwa ajili ya ustawi wa vijana wetu ambao ni kanisa la leo, taifa la leo na kanisa la kesho na taifa la kesho. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana baba. Kuna raha ukipendwa na baba, eh? Si mnaelewa hilo? Yaani ningekuwa ni mimi pengine ningesema nendeni tu, lakini baba kaona kuna umuhimu pia wa kuwasindikiza watoto wake. Ni raha na kwa kweli inatia faraja sana. Walau tumpongeze kwa makofi matatu. Juli, kweli ulipata matatu. 1, 2, 3. Mungu azidi kumtunza kwa ajili ya ustawi wa vyama mbalimbali vya kitume kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege. Basi tuendelee mbele msikilizaji, kama ambavyo nilikupa dokezo, lakini katika dokezo hilo tulianza na Mwalimu Davis Milenguko ya ambaye alitupa dokezo kwa uchache kwamba kuna jambo lini litakuwaje na kwa nini leo wako hapa. Basi huu ndio wakati sahihi wa kwenda kufahamu hayo mengi. Na kualika sana ukiwa na swali ama unataka kutoa pongezi ama unataka kushirikisha mengi kuhusiana na hili ambalo tunaelekea, basi nikukaribishe kupitia namba 0735787820. Ikiwa utakuwa na swali, pongezi ama maoni kuelekea tarehe hiyo ambapo kutakuwa na jambo hili ambalo tunakwenda kukushirikisha punde, basi tuma kupitia ujumbe wako mfupi kwa nambari 0735787820. Moja kwa moja basi tuanze. Mwalimu ulidokeza kwa uchache ujio wenu leo hii, lakini natamani tuweze kuelewa zaidi kuna nini hasa Kindege na mpaka kwaya shirikisho ikaja hapa. Naamini ni jambo zito na ambalo mlitamani mtushirikishe zaidi. Karibu sana.
Asante sana dada Rosi. Ni kweli tumekuja kwa shirikisho kwa Kwa ajili ya utume wa UKWAKATA, lakini pia kwa ajili ya kuwafahamisha wanautume na Wakristu juu ya jambo letu parokia ya Kiendege tarehe 13 Jumapili hii inayokuja. Ni kwamba tutakuwa na sikukuu ya parokia tarehe 13 Jumapili. Hivyo kama ilivyo desturi, mila za Waafrika, na sisi ni Waafrika, tumeona walau tuje tupaze sauti zetu kualika ndugu zetu Wakristo wenzetu ndani ya Dodoma na hata watakao kuwa nje ya Dodoma kama wataweza kufika tarehe 13 parokiani Kiendege, tutakuwa tuna jambo hilo, sikukuu ya parokia. Sikukuu ya parokia yetu, ambapo na ndio siku ambayo tunasherehekea somo wa parokia yetu, Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska. Ndio. Lakini sambamba na hilo pia tutakuwa tunasherehekea kumpongeza baba yetu Father Africanus
Kimario.
Kimario, ambaye sasa tunajivunia kuwa naye kama baba yetu, baba padri aliyekuwa shemasi kipindi cha nyuma na sasa amepata upadrisho hivi karibuni. Kwa hivyo tunaunganisha sherehe hii na jambo hilo kwa ajili ya kumshukuru Mungu zaidi. Kwa hiyo hasa lengo kubwa ni kuwafahamisha Wakristo wenzetu kwamba kwa jambo zuri kama hili, jambo jema kubwa, tusingependa tukalifanya kimya kimya bila kuwafahamisha wenzetu, na tunawaalika sana washiriki kuanzia ibada na matukio mengine yatakayoendelea siku hiyo. Kutakuwa na ibada tatu. Ibada ya misa ya kwanza itaanza saa 12:30. Ibada ya misa ya pili itaanza saa 1:30. Na ibada ya misa ya tatu itaanza saa 3:30. Kama sijakosea, nadhani baba atanisaidia. Kwa hivyo lengo kubwa, dada Rosi, ni hilo kwa kweli, ujio wetu hapa, pamoja na mambo mengine ya UKWAKATA, lakini tunaomba tuwaalike sana Wakristo wenzetu kushiriki nasi siku hiyo Jumapili.
Sawa msikilizaji, kama ambavyo umesikia, basi ni mwaliko kufika ama kushiriki katika furaha kubwa, kwanza kwa sherehe ya parokia, lakini pili kumpongeza aliyekuwa shemasi sasa ni Padre Africanus Kimario. Tumeongeza na tunajivunia sisi kama wanaparokia ya Kiendege, sisi wengine ni majirani, lakini tunakuja tumo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaamini watenda kazi wanatenda kazi kote kote. Yawezekana leo nikawa hapa, kesho nikawa kule, nikakutana naye na nikapata baraka zake. Kwa hiyo pamoja na hilo, natamani tuendelee kushirikishana mengi. Katika uimbaji tunaamini kuna changamoto za hapa na pale. Kwaya shirikisho tunajua kila kwaya na utaratibu na desturi zake. Haikuwa ngumu kwenu kukutana na kushirikishana tone hili la upendo hasa kuelekea sherehe hiyo ya parokia?
Ni kweli kama unavyosema, changamoto za UKWAKATA hasa mashirikisho ni changamoto ambazo zinafanana sehemu nyingi. Lakini naweza nikasema kwa sasa parokia yetu, parokia ya Kiendege, imeweza kuwa na maandalizi mazuri ya kiUKWAKATA, kwa maana kwamba kwa shirikisho kwa kipindi hiki, kwa sababu tayari tumeshajengewa msingi. Tuna msingi ambao unatufanya sasa tujione tunaenda vizuri kama kwaya shirikisho parokia ya Kiendege. Changamoto zimepungua, zinaweza zisiishe, labda zitaisha taratibu, lakini changamoto zilizokuwepo awali kipindi cha nyuma zimepungua kwa asilimia kubwa, na ni kama nilivyosema kwamba zinafanana sehemu nyingi. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea vizuri kwa kweli, tunashirikiana. Tuna kwaya 4 parokiani, kwaya ya Mtakatifu Agustino, kwaya ya Mtakatifu Jema Galgani, kwaya ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, na kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska. Kwa hiyo tukiunganisha kwaya hizi 4 tunapata kwaya moja ya kwaya shirikisho, ambayo sasa pia tupo chini ya msimamizi wetu, somo wetu ambaye ni Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Ndio.
Sawa. Wakati huo Mama katibu, utajitayarisha swali, kuna swali litakuja kwako. Natamani nije kwako ndugu mwenyekiti wa nidhamu hasa kwaya shirikisho. Kumekuwako na changamoto za hapa na pale, na kama tunavyojua kwaya ziko tofauti, kila kwaya ilikuwa na utaratibu wake. Kuwakutanisha pamoja hasa kinidhamu hii imekaje? Hakuna changamoto zozote za kinidhamu hapo, kwa sababu kwaya ni tofauti, kila mtu na mazoea ya kwaya yake na taratibu mbalimbali za kwenye kwaya.
Nikushukuru mtangazaji kwa namna ya pekee. Malengo na kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia, malengo ya kuwepo pamoja katika kwaya zetu hayatofautiani sana na kwenye uimbaji wa shirikisho. Kwa maana kwamba kwa vile watu tulikuja kwa malengo ya aina hiyo moja, changamoto ambazo zinakuwepo inakuwa si kubwa za kiasi kwamba tuwezi shindwe kuwa tunaweza tukafanya yale ambayo yametufanya tuwepo pamoja. Tabia zilizopo ni za kawaida kwa sababu wote tuko kwa ajili ya kumwimbia Mungu na heshima tunampa Mungu. Hivyo kama changamoto zipo ambazo tabia za kawaida kwa wanadamu kama zilivyo, lakini si ambazo zinaweza kutuvunja kuwa wamoja. Kwa hiyo kwa jumla nasema tushukuru, na zaidi sana misingi ambayo imewekwa na baba zetu ambao wanatuongoza inatufanya kwamba tuwe wamoja kutokana na misingi ambayo imewekwa.
Pengine katika mwingiliano huo pamoja na utendaji mzima wa shirikisho, hakuna changamoto ambayo ilijitokeza pengine ikakwamisha hasa uimbaji wa pamoja?
Niseme kwamba hamna, haijawa kubwa kihivyo ambayo ikafanya tushindwe kuwa kuimba pamoja. Bado ni sehemu iko haijasambaratisha kwa kweli. Bado kwa pamoja vile vile.
Niwapongeze sana kwa hilo.
Asante sana.
Nije kwako mama mtendaji, tunaamini ya kwamba katibu ndiye mtendaji mkuu hasa katika kuelekea sherehe ya somo wa parokia, lakini pia kumsherekea ama kuungana pamoja na Padre Africanus. Utaratibu mpaka sasa ama mpaka sasa mmefikia hatua gani hasa ya maandalizi kuelekea siku hiyo ya tarehe 13?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Utaratibu na maandalizi mpaka kwa sasa tunamshukuru Mungu tumeshajikamilisha vizuri, na ndio maana tukawa hata na ujasiri wa kuweza kuja hapa kwa ajili ya kuwaalika wageni mbalimbali ili tuje tusherekee nao pamoja. Kwa hiyo tunashukuru kwa yote ambayo tumeandaa. Yaani wageni tunaowaalika tunaomba watufikie, tutawapokea vizuri, utaratibu uko vizuri kabisa mtangazaji.
Naamini ya kwamba masuala mazima ya kinidhamu yanamhusu Baba Titus Mbuta, lakini natamani ungetushirikisha hasa mahudhurio ya wanakwaya yamekuwa yakoje? Kwa sababu wewe ndiye katibu, naamini ya kwamba kuna taarifa ambazo unazipata za hapa na pale, wanaohudhuria mazoezi na kadhalika. Mahudhurio yakoje hasa?
Tunamshukuru Mungu sana. Kamati hii kwanza tumejaribu kutoa elimu ya kujitambua, kwa hiyo haitupi shida sana, japo changamoto ndogo ndogo zinaweza zikawa zinajitokeza mara moja. Sana sana mahudhurio, ruhusa labda kuwa nyingi, na kama unavyojua mazingira ya maisha, wengine wanabanwa, lakini kwa sababu walishapata elimu ya kujitambua, wengi sana wanakimbilia kwenye utume huo, na tuko pamoja nao, tunashirikiana nao.
Wakati huu ni kukaribishe pia tuweze kuendelea mbele kwa kipindi cha Mungurumo wa Sifa, tukiwa bado tunashirikishana tone la upendo na kwaya ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, kwaya ya shirikisho kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Watoto wa Padre Kijana, watoto wa Padre Mutambo. Nyongeza nyingine kuna Padre Nguruwe, lakini pia sasa tunaye pia Padre Africanus. Mnajisikia raha nyie, mnaringa. Yaani kuna mapadri wengi hivyo jamani, kweli. Sawa basi msikilizaji, kwa niaba ya mwenzangu Pascal Ikuo, mimi ni Rose mwana wa James Mjukuu akipeleka nyuma ya kamera kukufikishia matangazo haya kule upande wa Mwangaza Digital kule YouTube tunaye Nemes Victor Michael. Nikukaribishe sasa tuweze kuendelea mbele. Baba, kabla ya mapumziko nilisema ungekuja kutushirikisha namna gani mliweza kuwakutanisha wanakwaya hawa. Tunafahamu shirikisho. Yaani tukisema shirikisho inaeleweka ama imezoeleka kwamba yani kwa wale wenzetu walioenda ukanda huo wangesema fita ni fita mura. Yaani ukikutanishwa shirikisho unajua kabisa hapo kitaibuka chochote kitu, fujo lazima, na mara nyingi kunakuwa na changamoto za hapa na pale. Imewezekanaje Kindege shirikisho? Hasa naamini safari hii mpaka kuwepo studioni kwa wingi huu, maana yake kuna uhusiano mzuri kati yao.
Nashukuru Dada wa upendo, wasikilizaji na watazamaji wa Mwangaza Digital, ipende kusema kwamba awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunamshukuru sana baba paroko wetu Father Emmanuel Mutambo kwa jitihada zake na kwa uongozi wake mahiri, na pia mimi binafsi namshukuru kwa kunipa fursa ya kuwa msimamizi wa vyama vya kitume parokiani. Kwa kweli kama walivyosema wanakwaya wao wenyewe ulipowauliza kuna changamoto gani, hata mimi nilikuwa nasikiliza kwa mbali nijue kuna changamoto gani, lakini walio wengi wamedhihirisha kwamba mambo yanaenda vizuri na wamegusia kwamba kuna msingi umejengwa. Ukishakuwa na msingi yote yanawezekana. Nadhani ni swala la kuwa na uelewa, wanakwaya kuelewa kwamba wao ni wanautume na hawana budi kutekeleza utume huo, kwa sababu hulazimishwi wala hakuna anayeshika mtutu ndio uje uimbe, kwa sababu umechagua mwenyewe. Basi kama umeamua kufanya hivyo, huna budi kuifanya. Nadhani wanakwaya wa parokia Kiwanja cha Ndege wameelewa hilo, na sisi tunaendelea kuwaombea waendelee kuelewa kwa undani, ili kusiwe na purukushani ya kufuatiliana nyuma. Lakini ukishaelewa na ukapenda utume ni rahisi kuutekeleza. Lakini pia ni washukuru viongozi kwa umahiri wao na utayari wao wa kusikiliza na kuwa na maono ya mbali katika kusimamia swala zima la shirikisho au uimbaji shirikishi kwa kwaya zote pale parokiani. Na kama alivyosema makamu mwenyekiti wa shirikisho au makamu mwenyekiti wa kwaya ya Mtakatifu Ignasio wa Loyola, kuna kwaya 4 pana, kuna kwaya 5.
Na mimi nilitaka kuna muda nitaka niulize, kuna moja imesahaulika.
Kuna kwaya ya watoto. Kwa hiyo ni kwa kweli tunajitahidi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote. Na tumezungumzia, mwenyekiti amezungumzia kwa nini tumekuja hapa, na ni swala la shirikisho ndio, lakini mimi naomba kama utaniruhusu kwa ruhusa yako niwarudishe nyuma kidogo.
Karibu sana.
Kwa nini tunasherekea sikukuu ya parokia tarehe 13 na tuna misa ya shukrani ya padri wetu mpendwa, na si Father Mtambo tu wala Father Safari wala Father Nguruwe wala si Father Africanus tu, na tuna father mwingine anaitwa Father Sami Wafula. Hiyo ni Kindege,
Sami, naomba nishike tu ile moja, Sami.
parokia Kiwanja cha Ndege. Na mpenzi msikilizaji, kama tulivyoalikwa na viongozi hawa wa kwaya shirikisho kwamba karibuni Kindege, tunasherehekea sikukuu ya parokia yetu, parokia inayoitwa parokia Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska. Kwa nini tunasherehekea sikukuu hiyo, na kwa nini ni tarehe 13 na isiwe tarehe ya mtakatifu mwenye heri Maria Teresa Ledóchowska?
13 ndio. Ledokoska. Ndio.
Kwani wanahitaji kujua historia yake?
Ndio.
Hapana.
Kwa uchache walau kidogo tushirikishe.
Basi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Radio Mwangaza na Mwangaza Digital, ieleweke kwamba parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska ni parokia inayoongozwa na mapadri wa shirika la Yesu, yaani majezuiti, ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na ni parokia ya siku nyingi sana ambayo ilianza miaka ya 1970 hadi wa leo tunasherehekea. Na sherehe tunayosherehekea tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 ni sherehe ya kila mwaka. Lakini kwa huko nyuma sherehe ya parokia wengi walikuwa wanajua kwamba ni parokia ya Mtakatifu Ignasio wa Loyola au kwa jina linalojulikana Kindege. Hapana, ni parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska. Na huyu Maria Teresa Ledóchowska ni nani? Mwenye heri ni nani? Tunasema ni mwenye heri kwa sababu bado hajatangazwa kuwa mtakatifu. Msikilizaji ataelewa kwamba katika kanisa Katoliki mpaka mtu kutangazwa mtakatifu kuna hatua tatu ambazo anazipitia. Hatua ya kwanza ni kuitwa mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Hatua ya pili ni mwenye heri ambayo Msimamizi wa parokia yetu ni mwenye heri, na hatua tatu ni mtakatifu.
Ni heri.
Sasa mwenye heri Maria Teresa Ledóchowska alizaliwa mwaka 1863 tarehe 29 ya mwezi Aprili huko Austria, Ulaya, na alifariki tarehe 6 mwezi wa 7 1922 akiwa na umri wa miaka 59 tu. Na mama huyu alitangazwa kuwa mwenye heri tarehe 19 mwezi wa 10 1975 na Baba Mtakatifu wa kipindi hicho Paulo wa Sita. Sasa kwa nini sisi tunasherehekea tarehe 13? Ni katika utaratibu tu ambao tumejiwekea, lakini kimsingi sherehe ya parokia yetu ni tarehe 6 ambayo ni tarehe ambayo alifariki mama huyu. Kwa hiyo utaratibu uko hivyo. Nashukuru kuna jumuiya katika parokia yetu inaitwa Jumuiya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska. Hawa walisherekea, na nakumbuka siku hiyo nilienda misa mimi, tukawa tumesherekea, na hapa kuna mmoja wao mwanajumuiya yuko hapa, ndugu Julius Mwendi, ambaye pia alijitambulisha hapo mwanzoni. Kwa hiyo sherehe tunayosherehekea ni hiyo, ni mwenye heri.
Ndio.
Na wanakwaya hawa nimesema ni wanakwaya wa kwaya shirikisho ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Inyasi wa Loyola walio wengi wanamjua, ni mwanzilishi wa Majezuiti, shirika ambalo lilizaliwa mwaka 1540 huko Ulaya na ikasambaa kote kote ulimwenguni, Majezuiti ambapo wanajulikana kama majesusi wa kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Naamini hapo kwa kweli hata swali halitakuwepo juu ya hilo. Baba amemaliza kila kitu. Lakini baba, pengine umetuambia kwamba wamejitambua wenyewe. Hivi kweli baba hamjawapa hata chochote kitu? Labda unajua ukute labda mnawalipa ndio maana wanasukumwa kuja kwa wingi. Maana mimi ninavyojua kwaya inahitaji sadaka ya muda kwa sababu ni muda mwingi unatumika pale. Mtu anaacha majukumu yake na mazoezi mnakutana siku ngapi?
Ya kwaya moja moja
Kwa mfano kama mazoezi ya kwaya kwa siku ngapi mnaweza kama mnakutana?
kwa wiki ni siku 3.
Siku tatu kwa kwaya moja moja.
Kwaya moja moja siku 3.
Haya, na kwaya shirikisho?
Kwaya shirikisho sasa tulifanya tu taratibu ili kutoathiri maandalizi ya kwaya moja moja katika kila Dominika, ilibidi tuanze wiki 4 zimepita.
Ndio.
Kwa kila wiki tulianza na siku moja, alafu tulienda wiki ya kwanza na ya pili, wiki zilizofuata 2 tukaongeza siku. Kwa hiyo kwa shirikisho kwa na siku 2 ndani ya wiki moja. Sasa ukiunganisha hizo siku 2 ndi ambazo zilikuwa zinapishana na ratiba ya kila kwaya. Kwa hiyo huku tuna siku 2 za kwaya shirikisho na kila kwaya ina siku 3. Kwa hiyo unaweza ukaona siku 5 zote mwanakwaya anawajibika.
Siku 5. Sasa narudi kwako baba. Hivi kweli kwa pengine na ratiba nyinginezo, kwa siku 5 mwanakwaya anakuja kanisani, kweli hapo hamwalipi kusema ili mtu ashawishike kuja? Jamani, kweli siku 5 mtu anafunga ofisi. Kwa mfano kama labda mimi nimeajiriwa, kweli siku 5 ndani ya wiki labda 2 wiki 3, na bosi naomba nitoroke kidogo, ama siku nyingine siagi natoroka, kweli hamlipi labda mpaka mtu ashawishike, ama ni nini hasa? Mbinu gani hasa imetumika hadi kuwakutanisha ule utayari wa watu kuacha majukumu yao kushiriki mazoezi yao ya kwaya na kwaya shirikisho?
Sidhani hata ukiwauliza moja moja kama kuna mtu analipwa. Jibu litabakia pale kuelewa kwamba huu ni utume. Alafu pia kuelewa mashauri ya kiinjili. Nasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtapewa. Hakuna mtu aliyetindikiwa au aliyepungukiwa na kitu chochote kwa kutoa muda wake, sadaka yake kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Haijawahi tokea. Lakini kwa sababu walio wengi kwa mtazamo wa maisha ya dunia hii anajijengea dhana hiyo ya kusema kwamba nikienda hivi nitakwama. Lakini mimi niseme kwamba wanakwaya wa kwaya ya shirikisho, kwaya Mtakatifu Inyasi wa Loyola Kindege, wanalielewa hili, wanaelewa fika kwamba ni utume. Sambamba na hilo, sio kwamba viongozi wamelala, hapana. Kuna usimamizi wa kina ambao unafanyika Na ushawishi wa kina. Na ushawishi huu si wa kumlipa mtu pesa yoyote, ni kueleweshana na kusaidiana kwamba huu ni utume. Na mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mwanakwaya katika parokia yako au katika kanisa lako, ujue kwamba suala la uimbaji ni suala linalohitaji kutoa sadaka, muda wako, nguvu zako, hata mara pengine mali yako, ili kutekeleza jukumu hilo la uimbaji, kama tunavyofundishwa na mababa wetu wa kanisa, kwa maana ya Mtakatifu Agustino anayesema kuimba ni kusali mara mbili, huko ni kusali. Kwa hiyo mtu atakapoelewa kwamba kuna uhitaji wa kufanya utume huo na akaupokea kwa moyo wake radhi na akaweka kama sehemu ya utayari wake, sidhani lisaa moja au masaa mawili na nusu yanaweza yakamkwamisha asiweze kupata madini au almasi yoyote anayohitaji kufanikisha maisha yake. Kwanza ijulikane kwamba Mungu ndiye mpaji. Kwa hiyo ukimtegemea yote yanawezekana. Na niwapongeze wanakwaya wa kwaya zote za parokia Kiwanja cha Ndege popote pale walipo, watambue kwamba ni utume na Mungu aendelee kuwalipa, aendelee kuwategemeza katika jitihada zenu na hata msirudi nyuma. Kendege tunapaa kama tulivyopaa kipindi kile tulipoombwa na baba askofu mkuu kwamba Kendege iwe wenyeji wa uzinduzi wa utume wa Fatima. Wengi ukienda YouTube utaona ni mafuriko ya wanakwaya. Walipendeza jamani, Mlipendeza, na hata mbinguni mtaendelea kupendeza hivyo hivyo.
Sana. Amina.
Na sasa hivi ndio tutapendeza zaidi tarehe 13. Mpenzi msikilizaji, usikose tarehe 13, njoo Kendege.
Haya, mpenzi msikilizaji, usikose tarehe 13. Nemes utakosa? Nemes utakosa tarehe 13? Baba, hilo swali la Nemes naomba tuliweke, litakuja la ziada. Kuna kula. Haya, nije kwako Mwalimu Lamek Evaristi Malimi, nimepatia?
Sawa kabisa.
Aha. Tunafahamu ya kwamba kwaya zinakuwa na ratiba zake, na kama alivyozungumza mwalimu kiongozi ambaye ndiye makamu mwenyekiti wa kwaya ya shirikisho, ushiriki wa walimu hasa katika zoezi hili, tunafahamu kila mwalimu anatoka kwaya yake binafsi. Mnashirikiana kwa namna gani kuhakikisha kwamba jukumu hili la tarehe 13 halimdondokei mwalimu Devi, kwa sababu ndio mwalimu kiongozi, tumwachie, atakufa nalo mwenyewe, ili ikiharibika tuseme Devi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kujibu hilo, labda nianze kukumbusha kwamba majukumu ya kwaya shirikisho au kwaya shirikisho inatokana na muunganiko wa kwaya moja moja katika parokia. Kwa hiyo upatikanaji wa viongozi wa kwaya shirikisho umetokana na uchaguzi uliofanyika kutoka miongoni mwa viongozi wa kwaya moja moja. Na kuna katiba inayotoa mwongozo wa majukumu ambayo kwaya kama kwaya inapaswa kuyatekeleza, lakini kwa muunganiko wa pamoja kwa kila kwaya katika parokia ambao wanaunda kitu kinachoitwa ukokata. Hiyo katiba pia imeeleza majukumu namna ya kuyatekeleza. Kwa hiyo sisi kama walimu, of course kwetu ni kazi rahisi kwa sababu tunafuata katiba inavyosema kwamba lengo kubwa la ushiriki wetu katika shughuli za kanisa kama chama cha kitume ni kuandaa utaratibu mzima wa ibada. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu. Kwa hiyo tunapofikia hata kwenye masuala ya shirikisho, sisi tunahamisha majukumu yetu kutoka kwenye kwaya moja moja na kufanya jukumu la pamoja kama shirikisho. Na tunafurahi kwa sababu ndio dira yetu. Kwa hiyo sisi kama walimu hatuna tatizo kabisa. Tatizo liko kwa wanakwaya wakati mwingine kwa sababu ya mawazo yao na fikira zao. Kuna mwingine kama ilivyo kawaida katika kila kwaya, mwingine anasema na majukumu mengi, mwingine hivi. Lakini nashukuru kwa shirikisho at least kwa sababu kuna misingi na taratibu zake. Watu wamejitahidi kuhudhuria kwa sababu ya sheria zile zilizopo mule. Lakini kwa ujumla sisi kama walimu tuko vizuri, na wewe mwenyewe unaona. Na kwa sababu katiba ya shirikisho ya kwa kata ilianza kufanya kazi muda si mrefu, Na ndio maana hata Si siku nyingi uliona kama anavyosema baba hapa, ile sherehe ya Utume wa Fatima ilikuwa mafuriko, sasa hii itakuwa ni tsunami.
Ya utume wa Fatima Sawa, asante sana. Nije kwako kaka. Naamini wewe ni miongoni mwa wale ambao watatuletea tsunami. Na kama ambavyo umesema Kaindege, kwa kweli nimemwona ndugu yangu Juli hapa ameonyesha mfano kama wa ndege ambao alipanda Padre Safari kuelekea Ureno, kwamba Kaindege inapaa shu. Pengine sasa tushirikishane tone la upendo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki katika uimbaji, hasa zoezi hili la shirikisho. Kwako imekuwaje kukutanika na kwaya nyingine tofauti na kwaya ambao umezoea, tofauti na wale ambao umewazoea kama sehemu ya wanakwaya wako? Kuna utani, kuna mengine maisha ambayo mmeyazoea. Kukutana kwaya shirikisho kwako haikupi changamoto hasa katika jukumu zima la uimbaji?
Binafsi naweza kumshukuru Mungu sana kwa kupitia utume wa uimbaji. Binafsi yangu ilikuwa mara nyingi nikisema kwamba nisingekuwa mwimbaji sijui ningekuwa wapi. Maana kwanza sisi waimbaji huwa tuna tabia moja. Unaposhiriki ibada ama misa yoyote, unapoona labda mwenzako anaimba, wewe siku hiyo labda either hujaimba ama huna zamu ya kuimba, yani unawiwa na kutamani kuwepo ndani ya kwaya, kwa maana utashiriki misa ile kwa kuimba. Kwa hiyo mi binafsi nasema kwamba hakuna changamoto yoyote binafsi yangu, na namshukuru Mungu kunipa karama ya uimbaji, kwa maana kumtumikia kwa njia ya kuimba ni nzuri na ni njema na inafaa zaidi mbele zake. Na nikikumbuka hata maneno ya Mungu pia, Mungu wetu anapenda sifa, anapenda kusifiwa. Na hata Bwana wetu Yesu Kristo alisema kwamba nyie msipopaza sauti zenu basi mawe yatapiga kelele. Kwa hiyo natumia sauti yangu, nafasi yangu kuweza kumtumikia Mungu kwa sauti yangu hii niliyopewa.
Umekutana na mwanakwaya, unaimba kwaya ya
Mtakatifu Agustino.
Mtakatifu Agustino. Umekutana na mwanakwaya ya pengine Mtakatifu Jema ama Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska ama kwaya gani nyingine nimesahau? Kwaya ya Mtakatifu Maria Mama wa Mungu. Mmeimba pengine akakosea. Kwako hausemi huyu sio mwanakwaya. Wewe huelewi wewe kwa sababu hatuimbi kwaya moja.
Kwanza tukikumbuka lengo la kukutana pamoja ni kuweza kubadilishana ule uzoefu ambao unao wewe, aidha mwenzako hana. Uimbaji unaofanya wewe, aidha mwenzako haufanyi. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba tunapokuwa katika hali ya kuimba pamoja, kwanza hatuwezi kuimba pamoja kabla hatujafanya mazoezi pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo tunapofanya mazoezi kwa pamoja huwa tunatengenezewa msingi wa kuweza kwenda wote kwa pamoja. Hauwezi kuchukua sauti ya tatu ama sauti ya kwanza kwaya ya Maria Mama wa Mungu, ukachukua sauti ya kwanza kwaya ya Mtakatifu Agustino, wakatofautiana. Lazima atakuwa sambamba kwa sababu wamepita katika mazoezi ya pamoja.
Tunao ugeni kwaya ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, kwaya ya Ukwakata kutoka parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, wengi tumeizoea kama parokia ya Kiwanja cha Ndege. Tunao watoto wa Baba Mutambo hapa na baba ametupa nyongeza. Mababa wako wengi jamani, Kaindege. Ndio maana mnajidai sana. Yaani mimi hilo tu jamani. Basi tuendelee mbele. Nilisema ya kwamba mdogo wangu angekuwa anajiandaa. Nina mdogo wangu anaitwa Teresia. Kwa hiyo leo wewe ni mdogo wangu, utake usitake. Wewe ni mwanakwaya sauti ya kwanza na umetuthibitishia hilo. Pengine kwako hasa zoezi hili la shirikisho, kuna kitu gani kimetengenezeka ndani yako kukutanika kwaya tofauti tofauti na waimbaji kutoka kwaya tofauti tofauti kwenye mazoea na tabia tofauti?
Asante ndugu mtangazaji. Yaani sijui niseme nini.
Wewe sema tu kinachokuja.
Kiukweli kwanza nafurahia kuwa mwimbaji. Nafurahia na ninafurahia kutoka ndani ya moyo wangu na ninapenda kuimba. Yaani hivi tulivyokutana kwaya nne za Kaindege, kwaya tano kama alivyosema baba za Kaindege. Napenda na ninafurahi tena siku zote. Mwalimu shahidi yangu, nikikaa huwa sipendi kukaa na kwaya yangu. Huwa mara nyingi niko mimi, Agustino, Jema, hivyo napenda kujichanganya afu napenda kujituma. Yani napenda niimbe ili niimbe kwa sauti, nikosee mwalimu anikosee, anikosoe afu anirekebishe. Napenda. Yani nafurahia na sifu.
Mimi ni moja kati ya watu ambao ni mashuhuda kwa miaka yote tangia nimeanza kusali parokia ya Kiwanja cha Ndege, sijawahi kukukosa kwenye shirikisho.
Amina.
Nini ambacho kilikusukuma ukawa mpenzi wa shirikisho tangia miaka hiyo? Mwingine angesema wengi waga hawapendi shirikisho, tunalifahamu. Kwa mfano mtu anasema ya nini niende shirikisho, nasubiri kwaya yangu, lakini wewe tangia miaka hiyo bado uko na shirikisho na bado unapenda. Nini hasa ambacho kinakupa msukumo huo?
Naweza nikasema ni ule wito ambao ninao ndani yangu wa uimbaji. Hujakosea, ni kutoka kipindi cha Sosi, shirikisho lile sijaikosa. Na nikikosa nina sababu maalum. Napenda kuimba. Hicho tu, yani napenda, nafurahia.
Haya, naamini Juli naye amekusikia. Nije kwako Juli sasa. Mwenzio amesema anapenda. Wewe ni kijana na tunafahamu maisha na mambo ya hapa na pale, lazima ukatafute mkate wa kila siku. Na kwa msikilizaji tu asiyejua, ni mwanandoa mpya mpya, bado unanukia nukia leo bwana harusi wa juzi juzi eh?
Baba Jose.
Sawa Baba Jose. Majukumu ya kwaya hayakukwamishi kwenye kutafuta mkate wako wa kila siku?
Ya majukumu ya kwaya ni komishi, kwa sababu na kila kitu nakipa ratiba.
Ndio.
Kwa hiyo kama ambavyo siku ina masaa 24, kuna masaa 8 ya kufanya kazi, masaa 8 ya kupumzika, basi na masaa 8 mengine ndo tunaweza tukafanya vitu vingine mbalimbali, lakini ambavyo vinampa Mungu sifa na utukufu.
Ikitokea leo Mama Jose akasema, sasa baba, naona hiyo kwaya inataka kunivurugia mambo yangu ya nyumbani, naomba uache kwaya.
Nitamwambia tu kwa lugha fupi, sisi wenyewe tumekutana kwa ajili ya huyo huyo Mungu. Kilichotuunganisha ni sakramenti. Kwa hiyo Mungu kwanza, afu mengine yanafuata.
Ukikutana na mtu anakuambia utume wa uimbaji ni wito ama biashara, kwako kipi kinaenda vizuri?
Kwamba
Utume wa uimbaji ni nini? Ni wito ama ni biashara?
utume kwanza kabisa sisi tunashirikishwa kufanya tunachokifanya. Kwa hiyo utume ni wa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunashirikishwa kuendeleza kuifanya ile kazi ya Mungu ambayo tayari alishaianza. Kwa hiyo ni wito ambao mtu anaitwa kutumikia. Kwa hiyo mimi binafsi pia nimeitwa kutumikia katika wito huu wa uimbaji,
Kwa hiyo uimbaji ni biashara ama ni utume?
utume.
Haya. Dakika tayari ni 40 toka ilipotimia saa 6 kamili za mchana. Tukija kwenye shirikisho Juli, pengine kwako umepata kitu gani kipi ambacho mwanzoni ama ukiwa kwenye kwaya yako ulikuwa hukipati na sasa kukutanika kwenu kama shirikisho umekipata na unaamini ya kwamba kinakuongezea kitu fulani kwenye uimbaji, hasa baada pia ya kumalizika kwa shirikisho na kukutana katika kwaya yako?
Baada ya kujiunga au kushiriki shirikisho, kwanza kabisa nimeona kuna ushirikiano wa walimu jinsi wanavyofundisha tofauti tofauti, lakini pia katika shirikisho hilo nimepata, yani kuna umoja au nimekufahamiana au kuwa pamoja, kujuana, kufahamiana kama wanautume kwa pamoja. Kwa hiyo kuliko kukaa kwenye kwaya yako tu peke yako, lakini unapoingia kwenye shirikisho unapata vitu vingine, kwa mfano kufahamiana na wengine na kuwa karibu zaidi na kufanya utume kwa pamoja ni kitu ambacho kinapendeza.
Sawa, ushirikiano, lakini pia kuna mengi ambayo mnaendelea kushirikishana zaidi kwa kukutana pamoja. Sasa kuelekea tarehe 13 ya mwezi huu wa 8, sherehe ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska parokiani hapo. Wewe ni sauti ya,
Mimi sauti ya tatu.
tunaaminije kama ni sauti ya tatu?
Ni sauti ya tatu, mwimbaji wa sauti ya tatu.
Walau kifupi tu.
Ukitaka kuamini basi uje tarehe 13 uwakaribisha na wengine wengi.
Sawa, ili tumuone Juli basi tarehe 13 tusikose kwenda parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska kiwanja cha ndege. Mwalimu Devi usogee hapo wakati huo tutuambia kuelekea tarehe 13 unatujuza nini ama unatualika nini hasa? Baba lile kuna swali Nemes aliuliza, kutakuwa na chakula?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Katika mila na desturi za Kiafrika, mtu anapokualika ina maana kwamba anakualika pia ushiriki, hasa inapokuwa sherehe. Kwa hiyo Nemes, usio na wasiwasi. Utaratibu wa chakula uko vizuri, na bahati nzuri Mwalimu Devi yuko hapa, ambaye yuko kwenye kamati mama ya maandalizi ya sherehe hiyo ya tarehe 13. Na katika utaratibu, ukiwa jirani wa jumuiya fulani, ukija pale utapata chochote, kwa sababu tunasherehekea ukuu wa Mungu, tunasherehekea pia nafasi ya pekee ambayo Mungu ametupa kwa kutupatia padri mpya, Padri Africanus. Kwa hiyo hilo la chakula, Nemes, usio na wasiwasi. Na kwa wale ambao watafanikiwa kushiriki nasi katika kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mwenye heri Maria Teresa Ledóchowska na kwa zawadi ya padri wetu mpya, usisite kwamba ukija Keindege basi siku hiyo utakosa chakula. Na kuna mambo mengi sana, na kwa bahati nzuri labda tu niwadokezee labda kama hakutakuwa na mabadiliko, ni siku kubwa sana kwetu. Na mgeni wetu rasmi atakuwa makamu wa rais. Furaha iliyoje kuja Keindege.
Wow.
Kwa hiyo msikilizaji, usisite, hata kama hatapata nafasi kwa sababu ya shughuli za kiserikali, bado atatuma wakilishi. Ni siku ya pekee kwetu sisi. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska na kwa zawadi ya padre wetu mpya. Tushiriki pamoja na tumtukuze na tulitukuze jina la Mungu.
Amina. Mwalimu Devi, pengine sasa kwa kuhitimisha, unatuambia nini sisi kama wasikilizaji wa Radio Mwangaza FM, wakazi wa maeneo mbalimbali ndani ya Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, wana utume wa UKWAKATA, lakini pia sisi wengine ambao ni waumini, sio wanakwaya kama Nemes, lakini tupo tunaendelea kushiriki mambo mbalimbali.
Ndio, tunazidi kusisitiza, kuwakaribisha sana, na ndio maana tumekuja na sauti zetu kwenye wimbo wetu unaosema Kendege Shangwe. Tumshukuru pia hata mtunzi aliyetunga wimbo huu John Swai, Mwalimu John Swai, na kurekodiwa na studio zetu pale Chinangali, GR Studio. Ndio Mwalimu Lameki, kirefu chake GR Studio, G Glorious Recording. Ndio studio ambayo watu wataalamu wetu ambao ni walimu pia wa utume wa UKOKATA, manake yuko Mwalimu Lameki pamoja na Mwalimu Senyagwa maarufu kama Mwalimu Mfupi. Kwa hiyo kwa kutumia sauti zetu, kwa sababu yamkini tukiondoka hapa bila kuacha sauti ya kusisitiza tutakuwa tumefanya kazi bure. Kwa hiyo tunaomba tu kwa kusikia wimbo huu ambao tumeuandaa mahususi kwa ajili ya kualika Wakristo wenzetu na wote wenye mapenzi mema tushiriki pamoja. Baba ameshasema chakula kipo. Maandiko lakini anasema, mababa anatufundisha, maandiko yanasema mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kila neno.
Kwa mkate peke yake,
Kwa hivyo basi tuanzie saa 12:30 kwenye ibada. Tukishapata lile neno, chakula kinafuata. Na Yesu Kristo alitoa kipisi cha mkate. Watu wakaona kama tutashibaje, mbona kadogo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema tunawaalika wa Kristo ndani ya jimbo la Dodoma na nje, lakini kwa ajili ya Mungu patatosha tu.
Amina.
Ndio.
Kuja kwako Baba Safari, unatuambia nini kuelekea tarehe 13 ya mwezi wa 8?
Binafsi na kwa niaba ya Baba Paroko pamoja na kamati tendaji, tunawakaribisha nyote mshiriki nasi katika tendo hili la kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledóchowska, somo wa parokia, na kwa zawadi ya upadrisho. Popote pale ulipo msikilizaji, usisahau kutuombea ili maandalizi yote yafanikiwe, na mafanikio hayo Yawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Amina sana msikilizaji, dakika tayari ni 48. Jumbe ni nyingi, natamani ningezisoma, lakini kwa sababu ya muda nitakuwa sijamtendea haki pia msikilizaji wangu. Naomba nisome jumbe chache. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Anasema naitwa Dada Jeni Ngomeni kutoka St. Mary's. Kwanza anamshukuru Mungu kwa baba Safari kurudi salama, Mungu ni mwema. Anasema tuliwasikia Radio Mwangaza, pia nampongeza baba padre mpya kabisa kufikia hatua hiyo. Ni Mungu pekee, bila kuwasahau viongozi wetu shirikisho. Tunawaombea sana. Ujumbe, tufanye kazi kwa moyo, kwani Mungu katupa yote. Basi barikiweni nyote. Na mimi nizidi kusonga mbele. Mwingine huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Taifa la Mungu, pongezi zangu nazipeleka parokia ya Keindege. Kwa kifupi, wapo juu sana na pongezi zake. Alitoka frateri mpaka kuwa padre, na mtakia maisha mema katika utume wake wa kulitumikia kanisa Katoliki. Pastori kutoka Area D, asante sana. Mwingine huyu anasema pongezi nyingi kwa kwaya shirikisho parokia ya Kiwanja cha Ndege, hakika imekuwa ni baraka kukutanika pamoja. Mungu azidi kuwabariki. Natamani niendelee jamani, lakini dakika tayari ni 49, walau dakika 55 natakiwa nimeshamaliza mambo mengine. Niwasomee pia wasikilizaji wangu jumbe fupi. Mnatuachaje? Mnatuachaje? Mwalimu Devi, mnatuachaje? Ama mnatuacha kama mlivyotukuta?
Basi kwa kuwa sisi ni waimbaji na alivyosema baba kuimba ni kusali, najua tutaomba tupate baraka za baba, lakini pia tutamaliza kwa uimbaji ambao ni sala. Zaburi inasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa.
Sawa baba tu. Mwanzo ulitupa baraka kutoka Ureno, sasa tumerudi Dodoma, turejee Dodoma. Karibu.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Moyo mtakatifu wa Yesu, tuhurumie. Moyo safi wa Mama Bikira Maria, Watakatifu somo zetu, Watakatifu wote wa Mungu, Roho za marehemu wote wanaoteseka toharani wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
utuombee. mtuombee. mtuombee. Amina.
Raha ya milele na mwanga milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele uangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twendeni tubaki na amani tukitangaza jina la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Basi msikilizaji, tunatamatisha hivyo. Mwalimu Milenguko.
Nitakushukuru,
nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Asanteni sana, niwatakie sherehe njema, lakini nitakuja Siwezi kubali nipitwe kwa kweli, siwezi kubali. Asante sana. Leteni hela, yaani tunataka kwenda bure bure.
Dakika tayari ni 52, nimemaliza hivyo msikilizaji, na wageni hawa kwaya shirikisho kutoka parokia ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska, wanafahamika kama kwaya ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, na wametuletea ujumbe basi tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 kuna jambo Kindege, usipange kukosa. Nikualike kama ambavyo alisema Mwalimu David Milenguko, misa takatifu kuna saa 12:30, kuna saa 1:30 na kuna saa 3:30. Usipange kukosa, kuna mengi utakwenda kupata huko. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, Kindege kumenoga, rudi huko.